Ahlan wa sahlan marhaba bikum popote pale ulipo. Happy New Year. Hii ni Ligi Kuu Kenya msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Yupo nyumbani Shabana Tore Bobe, mgeni wa siku leo ni Nairobi wa Gusii. Lazima aendelee kuwapa furaha tauni ya Kisii na kaunti ya Kisii kwa jumla. Ni timu ya nyumbani, wapo nyumbani kabisa, wanatamba wanapokuwa nyumbani, wana sifa na kijigamba kila wanapokuja na kusafiri, basi tatu zao utawaachia. Wanaingia uwanjani wakiwa wameongozana na vijana wadogo ambao wanafundishwa kuweza kuupenda mpira wa miguu kwa mapema. Nahodha kwa upande wa Nairobi United, Nai Boys wanakuzwa mapema, samaki mkunje angali mbichi, watabaki kuikumbuka. Michael Karamor, raia wa taifa la Nigeria, na yupo kwa faida ya Nai Boys. Shabana kikosi chao kimefanya badiliko moja tu la Austin Musa Odongo, lakini TJM Shabana 1 Stephen Ochieng yupo katika milingoti, analindwa na Humphrey Obina Marco Kola, Peter Okidi mwalimu kwa faida ya Shabana. Mpaka sasa usalama upo hali ya juu kabisa kwa upande wa Nai Boys, lazima ichezwe, hawajafanya upande wa pili. Msaidizi mwalimu kwa upande wa Nairobi United Nicholas Dubi Muyoti yupo naye akiwa na wasaidizi wake, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Ram Yusuf Nasri Mainge, Brian Omondi mzee nafika pembeni kwake Michael Ovelo Ochieng, napiga pasi kutafuta Michael Karamor, anaitaka Machaka, inapita kwake Duncan! Duncan Odhiambo Oluoch anawatanguliza Nai Boys, walipatikana kwa kasi ya mchezo, na anasema nasikia baridi. Duncan Omala anahusika kuweza kutandaza ukimya katika uwanja huu wa Gusii. Wameichezesha. Michael Karamor alimtafuta Machaka Obina, akafuata mwili, akabaki peke yake. Duncan alikuwa na kazi moja tu, utulivu wake na mpira kuwekwa kwenye nyavu. Akatulia very calm, akajua anataka kupiga mpira wapi. Goli la kwanza la mwaka 2026 katesi yake Duncan Odhiambo Oluoch, goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu, goli la kwanza la mchezo wa siku ya leo. Duncan Odhiambo Oluoch anakifanya alichokuwa anakifanya kakake Benson Ochieng Omala. Damu ya soka wapo mbele sasa Nai Boys, Glamour Boys. Inaletwa ndani, kuna Humphrey Obina anakwenda kusawazisha. Oh, anaonekana ameucheza na mkono. Wauni sio watu wazuri. Austin Musa Odongo alikuwa tayari Humphrey Obina alimimina ndani uzuri. Austin Musa Odongo. Hii kwa macho haraka haraka unaweza kuona ni goli la haki kabisa, lakini kwa slow zile yeye mwenyewe alicheka akajua alichokifanya. Mashabiki walikuwa hawaja kwenye kisengere nyuma. Mzelo Brian Omondi inapigwa pembeni kwake Duncan Odhiambo Oluoch, ana kwa ana na mwalimu wako Kola, anaimimina ndani kwake Machaka. Oh! Amepoteza Enoch Machaka Momanyi, alileta uzuri kabisa na Duncan Odhiambo Oluoch. Ilikuwa ni transition nyingine ya haraka kabisa, akaimimina ndani uzuri, alikuwa onside. Enoch Machaka Momanyi alikosa utulivu, He lacked composure na mpira ukaishia kwenda nje ya lango kabisa. Kevin Otieno Sanya tafuta Michael Karamor, anaileta nani kwake Machaka waka wameutia wenyewe kwenye nyavu, wanakosa maelewano, wamekosa kiongozi katika ulinzi, wameshiba wakavimbiwa, kunyanyuka wameshindwa. Sasa uwanja umetulia tuli, ukiangusha sindano utasikia sauti. Peter Okidi Amini, akili zao zilikuwa zipo wapi? Michael Karamor alimimina ndani tuku. Wycliffe Omondi Awiko amekuwa mwisho kugusa mpira. Ulimcheza Ogachi Mazembe, ukamcheza tena Wycliffe Omondi Awiko, na mpira umekwenda kuishia kwenye nyavu yao wenyewe. Kama ni mshale basi wamejidunga wenyewe, kama ni mkuki basi wamejijeruhi wenyewe. Letwa tena huko kichwa. Lennox Ogutu anaingia katika eneo la tukio, anaondoka na mali. Derrick amekataa. Ernest Mohamed aliachia fataki la mali, fataki la kushtukiza, lakini Ernest Mohamed alikuwa Samuel Koko amemnoa akanoleka. Anaomba ucheze mpira. Karamor bado kwake Michael Ovela anaileta no! Ni yule yule wachapewe kadi ya njano, lakini raha wameipata My Boys. Lazima ichezwe, inachezwa kwetu kama kwao tu, kwao kama kwetu. Michael Karamor hold up yake kwake Michael Ovela Ochieng again, anahusika tena kuzalisha goli. Wamejisahau safu ya ulinzi ya Shabana, they are very much exposed. Leo kazi kwao imekuwa ngumu kabisa, kibarua kimeota nyasi. Mashabiki sijui kama atakuwa na nguvu ya kuendelea kuangalia mchezo. Duncan Odhiambo Oluoch, mabao mawili mpaka sasa. Bronson Subuga, Zagata Alfinamuri, Justus Munika, penalty watafaidi Shabana. Lennox Ogutu alitoa mguu kuchelewa, Wycliffe Awiko akafika mapema kabisa, akuona kilichokuwa kinafanyika nyuma yake. Winnie Were alikuwa makini mno. Letwa nani? Baada ya mechi 12 kutocheka na nyavu, 12 akishinda hospitalini kupata matibabu, sasa na nafasi ya kucheka na nyavu kwa mara nyingine. Brian Michira Igiro, wanapata bao moja Shabana. Brian Michira is back with a bang. Magoli manne sasa msimu huu.
Baada ya mechi 12 kutocheka na nyavu, 12 akishinda hospitalini kupata matibabu, sasa na nafasi ya kucheka na nyavu kwa mara nyingine. Brian Michira, Igira iletwa ndani, lakini akajitokeza kimasomaso. Brian Michira alifuata ndio Ernest, lakini ilipigwa na power and precision na mpira umeishia kwenye kamba, atakosa clean. Sasa jogoo la mjini limefika shamba na limewika. Gusii hapatoki mtu, Nairobi United wametoka. Inatamatika kutoka Gusii Stadium, Shabana 1 Nairobi United Nai Boys 3. Umekuwa nami Beki ya Sebirika Ali Salim. Till next time, goodbye.